Zote kila timu katika zile 100%, kila timu ina asilimia yake, hata kama asilimia zitakuwa zimegawanyika katika udogo wake kulingana na favorite ni nani katika huo mchezo, lakini still bado kila timu inayo nafasi ya kushinda huo mchezo kulingana na asilimia ambazo iko nazo. Lakini mchezo unavyoendelea, pengine unaweza ukakupa taswira ya kuona hiyo timu ina timu gani ambayo ina uwezo wa kushinda na timu gani ambayo haiwezi kushinda kulingana na mchezo unavyoendelea. Na uchambuzi mwingine ni mara baada ya dakika 90 kutamatika na kuona sasa timu ilijiandaaje na mchezo kulingana na ilivyocheza, lakini timu ilikuwa na mfumo gani wa kiuchezaji ndani ya hizo dakika 90 na nini kilichotokea. Je, kilichotokea na mfumo wao ambao walivyokuwa wanacheza ni sahihi? Huo ni uchambuzi wa dakika 90 zote kumalizika. Kwa kabla ya mchezo zinapaswa kuheshimiwa, na ndio maana hata makocha anapohojiwa kocha muda mchache kuelekea huo mchezo wenyewe, unasikia kocha anakuambia sisi tunawaheshimu wapinzani. Kila kocha huwa anasema tumewasoma wapinzani jinsi wanavyocheza, na sisi tutakwenda kutumia madhaifu yao na tutakwenda tunatambua ubora wao pia, tutakwenda kuhakikisha tumeboresha katika yale maeneo ambayo wao wako bora. Hayo ni maneno mara nyingi ya makocha huwa wanazungumza hivyo. Maana yake ni kwamba hata wao makocha kabla ya dakika 90 huwa wanafahamu kwamba lolote linaweza likatokea, lakini dakika 90 zikishamalizika wanaona, ama mchezo ukiwa unaendelea wanaona kabisa mlima ni mzito. Mfano Malale 50 wakati wa dakika zile 45 za kwanza, ambaye ni kocha wa Mbeya City, yeye alisema dakika 45 za pili zilivyoanza aliamua kubadilisha wachezaji wake wale regular starter, kwa maana wachezaji takriban wachezaji watano, kwa kuangalia mchezo wa tarehe 18 wa championship, mchezo wa kimaamuzi. Kwa hiyo aliamua kwenda kupumzisha wachezaji wake bora, kwa sababu baada ya kuona mchezo unavyoendelea uwezekano wa kushinda hakuna, tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Kwa hiyo uchambuzi ambao Malale 50 aliufanya wa kabla ya mchezo, aliamini majembe yake yote yatakwenda kuifunga Simba. Uchambuzi ulivyokuwa unaendelea, mchezo unavyoendelea, akagundua hii mechi sishindi, ni watoe wachezaji wangu kwa ajili ya mchezo wa kimaamuzi ambao utanifanya mimi nipande ligi kuu, akawatoa. Kwa hiyo nafikiri tuishi humo, lakini kimsingi Yanga alishinda magoli mengi sana, magoli 8. 8 ni nyingi, ni mengi sana hayo magoli. Ni mengi sana katika swala zima la mpira wa miguu, lakini ni Yanga ambayo ilikutana na, mimi siamini kama Yanga walijiandaa sana kucheza na Stand United, isipokuwa Miloud Hamdi kocha wa Yanga aliandaa kikosi chake kulingana na udhaifu ambao wamekuwa nao. Yaani yeye kocha alikiandaa kikosi chake cha Yanga kulingana na mapungufu ambao amekuwa akiyaona kijitokeza katika mechi mbalimbali, isipokuwa kile kilichotokea maybe kilisababishwa na Stand United wao wenyewe jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Stand United ulikuwa ukiwatazama kwa jicho la kiufundi ulikuwa unaona ni timu ambayo ilikuwa inatamani kufanya jambo fulani, lakini ilikuwa inashindwa na namna gani ambavyo inaweza ikafanya hilo jambo.
Inaweza ikafanya.
Sometimes kutamani ni jambo moja, lakini kufanya kile unachokitamani ni jambo jingine. Jinsi ambavyo ilikuwa wanacheza dakika 10 zile za mwanzo, unaona ni Stand United ndio walikuwa wanafanya high line. Yaani wao ndio walikuwa wanaipa shida Yanga kukabia juu. Yaani walivyoanza tu mpira unaona namba yao ya wakati wanafanya matendo ya kiushambuliaji wana namba kubwa katika zoni ya tatu, kwa maana kwa wao zoni ya tatu, lakini kwa Yanga ni zoni ya kwanza, kwa maana Yanga wako katika eneo la defending, alafu wao wako katika eneo la attacking, hilo eneo la ushambuliaji. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba miongoni mwa sifa za timu ambayo inafanya high line, inakabia juu eneo la mwisho la uwanja na eneo la kwanza la timu pinzani, ni lazima hiyo timu ikipoteza mpira ihakikishe ina react kiasi kwamba mpaka yani kila mchezaji anapaswa kuvuja jasho kweli kweli, namna gani ambavyo anaweza akarudi katika maeneo yake. Na huo muda, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna vitu viwili tu, kuna muda na nafasi, time and space. Muda ili upate muda wa kurudi kuja kufanya recovery, rest defense iwe nzuri, ni lazima wale ambao walikuwa wanafanya hiyo high line, walikuwa wanafanya hiyo pressing katika hilo eneo la juu, ni lazima wao wauwekee pressure mpira. Yani mfano Stand United ndio ambao walikuwa wanacheza zaidi katika zile dakika za mwanzo katika hilo eneo la Yanga la juu. Kama walikuwa wanacheza katika hilo eneo la Yanga la juu, ambapo ni eneo la kwanza la kiulinzi la Yanga, manake automatically hawa ambao wanashambulia wana namba kubwa. Nyuma katika fezi ya pili na fezi ya tatu ambao ndo ya kwao. Sasa fezi ya tatu ambao ndo ya kiulinzi ya Stand United bila shaka ilikuwa na namba ndogo, kwa sababu namba kubwa imekwenda kushambulia. Sasa manake ni kwamba nini kitakwenda kutokea pale endapo Stand United wanapoteza mpira katika zoni ya mwisho? Wana huo uwezo wa kureact kwa haraka. Ili uweze kureact kwa haraka, utengeneze hiyo rest defense.
Kurudi.
Manake ni kwamba wale wale ambao walikuwa wanashambulia wanapaswa kugeuka wakabaji kwa muda huo huo ambao wamenyang'anywa mpira ama wamepoteza mpira. Sasa manake ni nini kilichokuwa kinatokea? Wale ambao walikuwa wanaweka hilo shinikizo katika eneo la mwisho baada ya kupoteza mpira, hakuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya cha kuhakikisha wanawachelewesha Yanga kuivusha ile mpira na kuikuta katika mazingira ambayo Stand United rest defense yao sio nzuri. Maanake ni kwamba ili uibane team nafasi na muda, ni lazima uipotezee muda hiyo timu ambayo iko na mpira kwa muda huo. Baada ya wewe kupoteza mpira, ni lazima uwekee ule mpira shinikizo, ili kusudi wakati unaweka mpira, unauwekea mpira shinikizo, unamnyima yule opponent wako kutupa ile mipira nyuma ya migongo yenu, ili kusudi kusiwe kuna madhara. Wakati nyewe mnaweka pressure kwenye huo mpira mlioupoteza, maana yake kuna baadhi ya wachezaji wengine watarudi, watapata nafasi ya kurudi. Kwa hapo tumeshagundua kwamba madhara ya kuwa high line alafu ukashindwa kuwekea mpira pressure ni kukutwa na mpinzani wako hauko katika rest defense nzuri. Na hata Yanga katika magoli mengi ambayo wamefunga katika mtindo huo. Wao wanakwenda kushambulia, alafu mpinzani akichukua mpira anautupa nyuma ya migongo ya viungo wa Yanga. Matokeo yake inakuta 1 2v3, maybe ukitazama magoli yale ambayo Yanga alifunga dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam FC, lakini dhidi ya Hilal Omdurman, ni magoli haya ambayo yanafanana. Rest defense ni kitu cha msingi sana hasa unapokwenda kushambulia. Kwa hiyo hata aina ya magoli ambayo Yanga waliyafunga unaweza ukasema mpira ni kitu rahisi sana. Stephane Aziz Ki magoli ambayo alivyokuwa anafunga unaweza ukasema hakuna kitu rahisi duniani kama kazi ya mpira wa mguu. Kumbe hiyo kazi imerahisishwa na wapinzani kwa namna ambavyo wanacheza. Kwa kwangu mimi hawakucheza vizuri Stand United, chama la wana, na ndio sababu kubwa ya wao kupelekea kupata hayo magoli yote hayo manane. Lakini ni mchezo ulikuwa wa kurejesha baadhi ya viwango vya wachezaji wa Yanga, lakini kuna baadhi ya wachezaji bado, licha ya kuwa ni mchezo ambao ulikuwa tempo yake ni ya chini zaidi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao tumi bado nahitaji kuwaona zaidi, hasa mchezaji kama Ikangalombo na pamoja na Kennedy Musonda kuelekea dirisha la usajili. Nafikiri bado wanapaswa kuwaonyesha mabosi wao zaidi kitu cha bora zaidi, kwa sababu unapoitumikia klabu kama ya Yanga, target yao kwa kila shindano wanaloingia ni ubingwa. Sasa kama ni ubingwa alafu wewe ni mchezaji ambaye unahitaji kupewa muda, na Yanga sio academy. Yes, Yanga sio academy wala Simba sio academy. Ukija Yanga, ukienda Simba, watu wanataka impact ya moja kwa moja kutoka kwako. Hakuna huo muda na yes, na hakuna huo kwa sababu ligi yetu inaruhusu wachezaji 12 wa kigeni.
Kwamba tukulee.
Maana yake hao 12 wanapaswa kuwa watu kweli kweli, watu na nusu. Yaani mtu mmoja unapaswa kupiga kazi kweli kweli. Sasa ukionekana wewe mwenyewe unahitaji kulelewa, maana yake shughuli yako inawezekana ikawa pevu zaidi. Zimebakia mechi chache kweli kweli, sidhani hata kama mechi nafikiri zimebaki kama mechi 8 hivi Yanga amalizane na msimu moja kwa moja. Huku kwenye CRDB zimebaki mechi 2, nusu fainali pamoja na fainali yenyewe, lakini kwa upande wa ligi kuu pamoja na ile dabi kama ikipigwa ni mechi 5, kwa ujumla ni mechi 7. Ikangalombo anapaswa kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho anakifanya. Yes, anafanya vizuri lakini sio kwa level ya Yanga. Mimi nikimtazama Ikangalombo kile ambacho anakifanya kwa hivi sasa bado simuoni kama anaendana na kasi ya mafanikio ambayo Yanga wanahitaji. Yanga wanahitaji kupata winga ambaye natamani kumuona mtu kama Kipre Junior.
ambaye yuko MC Alger hivi sasa. Natamani kuona winga ambaye si tu kwamba anakimbia na kwenda kupiga cross, anapaswa kukimbia lakini anapaswa kuwa na madhara, kukati, kuingia na kwenda kusababisha madhara katika lango la mpinzani. Mfano mzuri kama vile ambavyo kutolea mfano sio vibaya, unamuona vile ambavyo anafanya Elie Mpanzu, ni mchezaji ambaye anaweza akakimbia akamaliza uwanja akapiga cross na ana uwezo wa kuishambulia nafasi, kwa sababu kwenye mpira wa miguu ndani ya dakika ya kwanza mpaka dakika 90 hakuna tunachoshambulia zaidi ya nafasi. Yaani nafasi ndio kitu cha msingi huwa kinashambuliwa, ile half space itumie ile ile.
Okay.
So wakati mwingine unamuona Ikangalombo kuna half space anaiona, lakini yeye anawaza zaidi kwenda kupiga cross. So wings za namna hiyo nafikiri katika mpira wa kisasa unapaswa kuwa na vitu viwili, kumtanua mpinzani aliyekaa nyuma, lakini pia kushambulia hizo half space. Simuoni Ikangalombo akifanya hivyo, otherwise katika mechi 7 zilizobaki anapaswa kubadilika zaidi kuelekea hilo dirisha la usajili. Lakini eneo jingine ambao nafikiri Yanga pia wanapaswa kulitolea macho ni eneo la Khalid Aucho. Anapaswa kusajiliwa mchezaji mwingine ambaye atakuwa akae hata benchi hata kama ni miezi 6, aangalie Khalid Aucho anachezaje, namna gani ambavyo ana link baina yake na eneo la na center back wake, anaiunganisha vipi timu, nidhamu yake katika eneo la namba 6 ikoje, ili kusudi kocha wa Yanga Miloud Hamdi ajue namna ya kumshape huyo mchezaji kwa vitendo na yeye akiwa anatazama. Kwa tumii mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri wa upande mmoja, ni kama mazoezi fulani hivi kulingana na intensity ya mchezo wenyewe ulikuwa ni wa upande mmoja, na nimeona baadhi ya admin wa Stand United ameposti clip ambayo Stephane Aziz Ki alikuwa yuko makini sana mpaka akawa anasema sasa Aziz Ki alikuwa anajua labda sisi ni Mamelodi Sundowns, labda tuko hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa ama ni Mwamba alikuwa serious kweli kweli. Bwana, kauli mbiu ya Simba kuelekea mchezo wa Aprili 20 dhidi ya Stellenbosch nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika, hatuishii hapa.
Kwa hiyo piga ua garagaza, sisi hatuishi.
Hapa. Yani hatuishii hapa. Kama yupo ambaye alikuwa anatamani anafikiri labda Simba wanaishia katika ile hatua ya nusu fainali, sasa kauli mbiu yao hatuishii hapa. Kauli mbiu ya robo fainali ilikuwa hii tunavuka. Lakini siku ya jana katika mkutano wa waandishi wa habari katika New Amaan Hotel pale visiwani Zanzibar, ni kwa sababu mchezo unapigwa katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Kauli mbiu yao kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch Aprili 20, hatuishii hapa. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo imetambulishwa hapo jana kuelekea katika mchezo huo, na ukiutazama huo mchezo ni kweli jana Amazulu ama Stellenbosch dhidi ya Amazulu walishuka dimbani na tukashuhudia nyota wa kikosi cha kwanza wa Stellenbosch zaidi ya nyota watano walianzia katika bench wakiuheshimu mchezo wa Aprili 20, na baada ya mchezo ule nafikiri siku ya leo Stellenbosch wanaianza safari kwa ajili ya kuja visiwani Zanzibar Tanzania kwa ajili ya kushiriki huo mchezo, lakini still bado walishinda bao 1-0 dhidi ya Amazulu katika mwendelezo wa ligi kuu ya pale South Africa, na nafikiri PSL ligi kuu ya South Africa ambayo ilisukumizwa hapo jana.
Sema hapo hiyo ina maana hiyo timu ya Selebonge iko vizuri hiyo.
Iko vizuri.
Yaani ukipima kwenye ubora.
Sinaitwa Selebonge.
Stellenbosch.
Eh?
Stellenbosch.
Wewe
Sio Selebonge.
Stellenbosch bana.
Selebonge.
Kwamba Selebonge, hapana, sio Selebonge.
Hiyo hiyo, kauma.
Ukipima Momo ukipima kwa haraka haraka takwimu za hivi karibuni ukiangalia Simba na Stellenbosch yenyewe unaiona wapi Simba kwenye mchuano hii, huu mchuano ambao tunaenda kuingia sasa hivi?
Choshe.
Ukitazama katika ubora wa hizi timu zote mbili, kama kumbukumbu zako ziko vizuri, kwanza ndo wamefanikiwa kuvuka makundi kwa mara ya kwanza au Stellenbosch this time around.
Ubora wa timu hizi timu zote mbili. Okay.
Lakini ndo mara yao ya kwanza kufika katika hiyo ni surprise package, na ndio maana nilimsikia hata kiongozi wa Simba wakati Simba wamesha wafunga tayari, dakika 90 zimetamatika dhidi ya Al Masry, anakingiwa maiki, anaulizwa nusu fainali mnajiandaaje? Anasema okay, Zamalek ni timu nzuri. Yani saikolojia ya wachezaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba lilikuwa linafahamu ni Zamalek ndio ambao wanatinga katika hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Kwa ni surprise package ya Stellenbosch. Wameanzishwa 2000 na 18 somebody kitu kama hicho. Hawana huo ukubwa wa kiasi hicho. Kwa hiyo ni timu ambayo iko katika surprise ya hali ya juu sana, lakini
Ila nasikia ni timu inakimbia.
Nakimbia yani na
inakimbia na ina fedha. Kama ina fedha maana yake aina ya
Wana hela kuliko wao nani wao.
yani Stellenbosch wanazo pesa
kwamba wana pesa nyingi Stellenbosch.
Nimeambiwa tukasema Momo kwamba Stellenbosch
nyingi, na miongoni
Okay.
timu ina hela.
mwa ligi ambayo inalipa vizuri barani Afrika ni unaanzia South Africa, unakuja Morocco, unaenda Misri, ndo mataifa ambayo yanalipa vizuri.
Ni Stellenbosch.
Kwa kama wana hicho kipato maana yake hata aina ya sajili ambazo wanaifanya ni nzuri, isipokuwa kitu ambacho kinatusumbua sana sisi mashabiki, wachambuzi, waandishi wa habari ni kwa sababu Stellenbosch ni wapya kwenye hii michuano, lakini still ni timu nzuri kweli kweli, na mnyama Simba anapaswa kukaza meno kweli kweli.